Bwana, mambo ni vipi? Ni wakati mwingine ambao of course tunakuwa tunasogezeana news ambazo zimeweza kutrendi sana katika ulimwengu wa kimitandao, ambazo of course zimeweza kuwa ni gumzo kwa kiasi kikubwa sana kutokea hapa Tanzania. Na hii bwana ni moja kati ya issue ambayo imekuwa ni inajadiliwa sana katika mitandao ya kijamii na imeweza kuenda viral kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu direct inamuhusu mtu ambaye ni mheshimiwa mkubwa sana kutoka hapa Tanzania na ni mbunge ambaye ameweza kukabidhiwa jimbo la Arusha, au bana jiji, naweza nikasema jiji la Arusha, ambaye huyu si mwingine bali ni Paul Makonda, ambaye of course amekuwa ni moja kati ya viongozi ambao amekuwa na talanta kubwa sana na uwezo wake mkubwa sana katika kuweza kuongoza kwa kila kitu ambacho anakuwa anakihitaji kuweza kukifanya, basi huwa mara nyingi anaweza kuhakikisha kwamba anakifanya na anasimamia katika ule msimamo wake ambao anataka kufanya. Na hawa ni baadhi ya viongozi wachache sana ambao of course huwa mara nyingi wanakuwa na ile passion ya uongozi wa ndani na kuweza kusimamia ukweli. Na kwa Afrika pia tunaweza tukaname kwamba ni aina ya viongozi wachache sana ambao washaweza kutokea. So Arusha tunaweza tukasema ni moja kati ya jiji ambalo limeweza kubarikiwa kuweza kupata kiongozi huyu ambaye anaitwa Paul Makonda, ambaye of course kwa muda mchache ameweza kuonesha ubabe wake na pia kuweza kuwa convince watu wa Arusha ambao of course wameonekana ni watu ambao wana tabia fulani hivi za kikwao kwao sana za ujeuri na vitu kaa hizo, lakini pia ameweza kuwatengenezea mazingira mpaka kuweza kumappreciate na kuweza kumkubali katika ile level ya hali ya juu kutokana na ule uwezo wake wa kuweza kuendana na mazingira. Ameamua kuweza kuwa ni kiongozi wa watu na sio kiongozi wa uongozi wake ye mwenyewe. So kuna news ambazo zinaenda viral sana katika mitandao ya kijamii na direct zikiwa zinamuhusu Paul Makonda ambaye kwa takriban kama siku 12 hivi hajaweza kuonekana jijini Arusha, na hii ni kutokana na news ambazo zina trendi kwenye mitandao ya kijamii ambazo of course zimekuwa ni break news ambazo zimeweza kushangaza idadi kubwa ya watu kutokana na hichi kitu ambacho naenda kukuelekeza hapa. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Lumato TV, ni muda wako wewe kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification ya kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Lumato TV. So kitu ambacho kimeweza kuhappen bwana ni kutokana na taarifa ambayo imeweza kuwa ni gumzo sana katika mitandao ya kijamii na direct ikiwa inamuhusu Paul Makonda, na hii ni taarifa ambayo imeweza kupostiwa na ikiwa inaenda kwa kusema kama ifuatavyo kwamba hali ya kiafya ya Makonda sio nzuri. Nimepewa taarifa kuwa amewekewa kwenye mashine ya kumsaidia kupumua. Makonda anaendelea kupatiwa matibabu nchini Afrika Kusini baada ya kula chakula chenye sumu. Hata hivyo, mbunge wa Arusha Gambo anatuhumiwa kuhusika. Afu akaeka dot, kaandika sad na emoji fulani hivi ya kuweza kuonesha huzuni na picha ya Paul Makonda ikiwepo ipo hapo. So huu ni ujumbe ambao umeweza kuonekana ukiwa na trendi sana katika mitandao ya kijamii na direct ukiwa unamuhusu mbunge huyu wa jimbo au sobana naweza nikasema wa jiji la Arusha, ambaye of course amekuwa ni moja kati ya chachu kubwa. So huu ni ujumbe ambao umeweza kushtusha watu wengi sana na idadi kubwa ya wakazi wa Arusha wameweza kuhuzunishwa na hichi kitu, kwa sababu kwa takriban siku 12 Paul Makonda hajaweza kuonekana jijini Arusha. Wakati mwenge bwana ulipokuwa unapita, basi watu waliweza kutegemea kwamba Makonda atakuwepo pale kuweza kupokea mwenge jijini Arusha, lakini pia na kuweza kuadhimisha sherehe hiyo ya kuweza kupokea mwenge, kitu ambacho kiweza kutokea. Na hii ni issue ambayo of course imeweza kuzua gumzo kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu imeweza kumfanya pia idadi kubwa ya watu haswa bodaboda, lakini pia wakazi wengi sana ambao of course wameweza kutumia vyombo vyao vya usafiri ambao wamekuwa wakisafirishia watu kuweza kubandika picha ya Paul Makonda akiweza kuonesha kwamba ni kwa namna gani ambavyo wamekuwa wakiappreciate na kukubali namna ambavyo anazidi kuwaongoza na namna ambavyo anazidi kuwapeleka katika njia ambayo naweza nikasema ni sahihi, kutokana na namna ambavyo anazidi kuwatengeneza watu wake na uongozi wake kuendelea kushirikiana nao kwa asilimia kubwa sana. So issue ambayo amezidi kutrend ni kuweza kuonekana kwamba huyu mbunge ambaye anaitwa Gambo kwamba ni mtu ambaye amekuwa ni chachu cha hichi kitu kuweza kutokea, kwamba huyu Makonda kuweza kupewa chakula ambacho kina sumu na ambacho kimeweza kumdhuru mpaka right now. Taarifa zake zinasemekana kwamba yuko kipande cha Afrika Kusini akiwa anapatiwa matibabu. Lakini taarifa bwana zilizokuja ku rise up na kuzidi kuwashangaza watu wengi bwana ni kwamba zimeweza kusema kwamba Paul Makonda yupo kwenye likizo ambayo hii likizo ni ya muda mfupi ambayo ameweza kuipata, ambayo of course amekuwa akiitumikia kwa siku chache hizi takriban 12, na ataweza kurudi hadharani na watu wataweza kujua ni kitu gani ambacho kiliweza kuhappen.
Na hii ni issue ambayo imeweza kuwashangaza watu wengi na kuweza kuona kama yupo likizo, kwa nini atoe taarifa na kuweza kuweka public kwamba yupo likizo au ni kitu gani ambacho kinazidi kuendelea behind the scene. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe YouTube channel yetu ya Lumato TV, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Lumato TV. So hii ni issue ambayo imekuwa ni gumzo sana na imeweza ku raise up attention kubwa sana haswa kwa wakazi wa jiji la Arusha na kuweza kuona kwamba kweli kuna jambo ambalo haliko sawa kwa kiongozi wao ambaye ameweza kumpenda kwa kipindi cha muda mfupi ambacho hichi amekuwepo kwenye uongozi wake. Na hii bwana, tumeweza ku trace back pia kwa viongozi wengi sana ambao wamekuwa na wana kanuni na taratibu naweza nikasema na misingi yao katika uongozi, haswa kama Paul Makonda. Wamekuwepo wengi wanapitia changamoto kama hizi za kuweza kuwekewa sumu, wengine kutakiwa wengine kutaka kuuawa na vitu kama hizo. Ni kutokana na zile common stand ambazo wanakuwa wanaziweka, kwa sababu wakiweka misingi na kusimamia sheria kuna baadhi ya vibopa naweza nikasema au watu wakubwa pia wanakuwa wanaumizwa kuweza kuminywa kwenye baadhi ya dili zao ambazo wanakuwa wanazifanya, ambazo hizi zinakuwepo sometimes ni haramu au zinaenda kinyume. So huwa mara nyingi wanatafuta namna ya kuweza kuhakikisha wanaenda kinyume na kiongozi huyo, hao wakiona pia anakuwa anapewa attention kubwa sana huyo kiongozi na raia, kwa sababu raia ndo watu wenye nguvu kubwa, basi direct wanakuwa wanatafuta namna ya kutaka kumtoa katika ile uongozi wake. So watatafuta means either ya kuweza kumuua au kutafuta means nyingine ya kuweza kumtoa, kitu ambacho of course kimeweza kuhappen na watu wengi wamekuwa na doubt kubwa sana haswa kwa Paul Makonda kwamba huenda ikatokea issue kama hii ambayo imeweza kutokea kwa baadhi ya viongozi wengi sana haswa nchini Afrika, kitu ambacho kinazidi kuwapa hofu zaidi haswa wakazi wa jiji la Arusha ambao wengi wamekuwa na doubt na hii tukio ambalo limeweza kutokea kwa Paul Makonda ambalo skendo zake zimekuwa ni kubwa sana na zinazidi kwenda viral kila siku. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Lumato TV, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Lumato TV.